Ni katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la Emmanuel eneo la Bahati, kaunti ya Nairobi, ambapo Rais William Ruto alisisitiza kuwa hatazuiliwa na mtu yoyote katika azma yake ya kutekeleza ajenda itakayoleta maendeleo nchini.
Wanalinganisha wewe na Zakayo. Unajua wewe unajua hivyo. Ni aibu wa Kristo, ni aibu, ni aibu, ni aibu.
Rais Ruto akisema kuwa nia yake ni kuhakikisha anabadilisha maisha ya Wakenya wa kawaida, akisema kuwa hilo litaafikiwa ikiwa serikali itaweza kutekeleza miradi waliopanga.
Katika hii harakati ya kujenga, tutakuwa na watu wengi ambao hawaoni mahali tunaenda, lakini baadaye watakuja kuelewa where we are going. I have absolutely no issue with whatever is being said left, right and center. My focus is to make sure that we change our country. And I am very clear, my brother Bishop, in my mind. Mungu hajanijalia niwe rais wa Kenya ati kujaza nafasi ya mtu kuitwa rais ama ati ndio nipate mshahara, nipate kazi. Hapana. Mungu amenipatia hii nafasi nibadilishe Kenya. And I intend to do it.
Rais akisema kuwa hana shida na majina baadhi ya Wakenya waliombandika kama Zakayo, akisema hizo ni kelele za chura ambazo hazitamzuia katika kutekeleza ajenda yake ya mabadiliko.
Bishop amenisaidia kuniambia ya kwamba jameni, msiniite majina mara Zakayo mara nani. Lakini unajua askofu, mimi kama msomi wa Biblia, ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 9 pale katika mstari wa nafikiri 19 inasema, "I became a Jew so that the Jews could come along. I became everything for Christ's sake." And I want to tell you, I have no problem being called whatever name, so long as I achieve a better destiny for our country.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kwa upande wake aliwataka madaktari waliogoma kurejea kazini mara moja, akiwaonya kuwa watachukuliwa hatua kali iwapo hawatarejea kazini.
So the doctors of Nairobi, you get your insurance, your salary is on time. Why are you rioting or striking because of a different employer? Your Excellency, what you're doing at the national level, tafadhali utuma hao madaktari warudi kwa kaunti zao to the employers. I will deal with mine in Nairobi. And I've told them, if you're interested in serving Nairobians, because hawa mimi niko na contract na watu wa Nairobi kuwapatia huduma, tumeweka madawa. Hospitali hata hapa iko na madawa for the first time. We're hiring these people. We are paying them. If you're a doctor and you're interested in working in Nairobi, be in hospital. I told them that on Thursday. On Friday, I had 60% of them reporting back to work. They came back to work. Monday nimeandika barua ya wale 40% watuambie kama wanataka kazi. Kama hawataki, kuna wengi wanataka kazi ya kuwa daktari.
Mbunge wa Makadara George Aladwa hata hivyo akisema kuwa upinzani utaendelea kuikosoa serikali inapokwenda mrama.